Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Wow, umependeza.
Thanks.
Naweza nikasema like Rihanna vile. Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mona Lisa.
Mona Lisa. Mona Lisa, okay. Tungependa tufahamu vitu vingi sana kutoka kwako siku ya leo. Mona Lisa ni nani? Anafanya kitu gani? Yes, hivyo.
Mona Lisa ni msanii wa Bongo Flava. Yeah, R&B.
R&B. Wow, hongera sana.
Thanks.
Na mziki umeanza mwaka gani?
Muziki nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana. Hiyo unazungumzia 2021.
21, yeah.
Jamani, ni kwamba umechelewa au umewahi?
I still better sana.
Vyote sawa. Okay. Mpaka sasa hivi labda una ngoma ngapi ambazo ziko tayari?
Mpaka sasa hivi na ngoma mbili.
Mbili. Ipi na ipi?
Ya kwanza inaitwa Ngwalisa, ya pili inaitwa Koroma.
Ngwalisa. Ngwalisa ina maana gani?
Ngwalisa, yeah, hiyo Ngwalisa ni Mona Lisa.
Ni Mona Lisa. Kwa hiyo hicho ni kilugha sasa ama?
Yeah. Hapana, director yangu alijaribu tu kudesign hilo jina Ngwalisa, sijajua alimaanisha nini.
Itabidi tumtafute tumuulize Ngwalisa ina maana gani? Maana Ngwalisa hilo jina kama la nani fulani hivi, kama kilugha hivi.
Kama kilugha.
Okay. Na nyingine umesema inaitwa Koloma.
Koloma.
Koloma ina maana gani naye Koloma?
Koloma na maana kama bembeleza, ni mtu amevaa koloma say kama yaani kama kalala fulani hivi.
Okay, na mpaka sasa hivi tayari zina video ama?
Yeah, zote zina video.
Zina video. Okay. Tungependa kufahamu vitu vichache sana. Madam Mona ni mtu aina gani na anapendelea vitu gani hivi?
Yeah, mimi napendelea mziki kama hivyo yani. Ndio kitu ambacho napendelea sana.
Kwa muziki ndo nakipenda sana?
Yaani napenda sana kuliko chochote.
We, ni kweli?
Serious.
Jamani, kwa mtu akikwambia chagua kati ya vitu viwili, kati ya uhai na muziki, utachagua nini?
Hapa nitachagua uhai kwa sababu nisipokuwa hai siwezi nikafanya mziki.
Kwa nini?
Kwa hiyo lazima niwe hai kwanza.
Okay, sawa sawa. Mpaka sasa hivi labda una project nyingine ambayo tayari umeshaiachia ama tutegemea labda unaifanya hivyo?
Yeah, nimeshaandaa ila bado.
Bado. Kwamba kitu gani ambacho kinacho hujaenda kurekodi?
Sijaenda kuirekodi.
Kwa mashabiki wako kwa ujumla wakae tayari kuamka wakula, si ndio hivyo?
Yeah, wakae tayari.
Unaweza kutudokeza labda jina la hiyo project ambayo kwa sasa hivi inapikwa?
Hiyo project ambayo inapikwa sasa hivi inaitwa sijaipa jina niseme.
Okay, nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona watu wengi sana wanakufananisha na mrembo ama msanii mkubwa sana hapa Bongo, namzungumzia Zuchu. Kwako wewe kitu kama hicho unakiongeleaje?
Ni kweli wengi sana wanifananisha na Zuchu. Wengi wengi.
Ni kwa nini?
Au sijafahamu.
Maana hujafahamu kabisa ni kwa nini watu wanakufananisha na Zuchu.
Kwa mimi ninavyoona ni kwamba kama tunataka kufanana hivi, japo sio sana.
Na sio kama unamkopi labda katika baadhi ya nyimbo zake ambazo nyimbo zako ambazo unaimba unamkopi Zuchu.
Hapana, yaani kabla sijaanza hata kuimba.
Eti eh? Okay. Unampenda Zuchu?
Yeah, sana.
Sana. Labda unatamani siku moja kuja kufanya naye ngoma yoyote hivi ama collab yoyote ile Zuchu?
Yeah, nishafikiria hivyo.
Tutegemee lini labda?
Majaliwa.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na mziki kwa sasa hivi. Mziki kwa sasa hivi imekuwa ni na yaani tuseme ni biashara kubwa sana kwa sasa hivi. Watu wengi wanafanikiwa kupitia mziki. Kwako wewe unafanya mziki kama biashara ama unafanya mziki kama kiburudisho?
Nafanya kama hobby.
Hobby.
Yeah.
Yaani kama ni kiburudisho kwako. Ni kwa nini?
Unaposemea biashara, kweli mziki ni kama biashara. Lakini kwa upande wangu mimi, kote kote kama biashara, pia kama hobby. Yote ni sawa.
Kwa vyote ni sawa. Ni biashara unafanya, ni hobby unafanya.
Yeah.
Sawa sawa. Labda tutarajie kitu gani ambacho kwa sasa hivi kitakuja kikubwa sana ambacho Madam Mona atakuja kuwashangaza watu ama kuwashangaza Watanzania ama kushangaza dunia yote kwa ujumla?
Yeah, kitu nitakacholeta sasa hivi naona kitazidi. Yeah, kitazidi hizo nyimbo nyingine.
Okay, ni msanii gani wa kike unampenda sana?
Nampenda Ruby.
Ruby.
Yeah.
Ruby sio pacha yako?
Hapana.
Jamani, Ruby, kwa nini Ruby unampenda?
Yaani nimetokea tu kumpenda. Ana sauti nzuri. Yeah.
Sawa sawa. Watu wanasema pasipo kuwa na kiki hakuna njia ya kufanikiwa. Okay, unaamini kwamba ili ufanye mziki mzuri, ili ufanye vitu vizuri, ili utrendi, ni lazima ufanye kiki?
Yes.
Ni lazima. Kwa nini?
Kwa sababu huwezi kutoka bila kiki.
Kwa hiyo watu
Lazima ufanye kiki. Wasanii wengi wanafanya kiki. Yaani hata wale ambao bado wana uwezo pia lakini bado wanafanya kiki. Kwa sababu usipofanya kiki, watu hawawezi kuona kitu kipya kutoka kwako. Umeona eh? Lazima watu wape wondo wondo kila siku wawe wanachanganyikiwa. Umeona?
Tumeona kuna kiki nyingi sana. Kuna kiki ambazo hazipendezi, kuna kiki kidogo ambazo watu wanaweza tukasema kwamba ni sawa. Je, ni kiki gani wewe unaona ni nzuri na ukifanya unaweza ukamove muziki wako ukawa juu zaidi?
Labda yani kiki, labda nitumie kwa upande wa Zuchu.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye tunafanana. Maana watu watatamani kujua nijifanye pacha yake na Zuchu sasa.
Kabisa. Kwa sababu umefanana, kwa unaweza kawa pacha yake Zuchu.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie kuipata kiki hiyo labda.
Yes, yule.
Kabisa? Okay, watu wanasema eti kwamba eti Gigy Money eti hajui kuimba Gigy Money. Hivi ni kweli Gigy Money eti hajui kuimba?
Gigi. Gigi anajua kuimba. Mimi nampenda tu Gigi kusema ukweli.
Anajua.
So hivyo lakini kawaida tu.
Muziki wake anaofanya una maana kabisa.
Lakini yule anaimba tu, yaani unajua kwa nini unaona mziki wake hauna maana? Kwa sababu anaimba tu kama anaongea, yaani anaimba tu ilimradi, kawaida yani.
Kwa hajui kuimba, si ndio hivyo? Hajui, eh?
Yeah, niseme hivyo lakini nisiseme kwamba hajui, ila mwondoko wake anaoimba sio ule mwondoko yani wa kuimba kusema huyu msanii. Yaani anaimba tu yani ilimradi, let's say.
Unamshauri nini Gigy Money?
Mimi naona kwa the way alivyo mwondoko ule ndo unamfaa.
Sio achane na muziki.
Hapana.
Aendelee tu.
Yeah.
Kwa akiendelea akifanya anaweza akafanya vizuri, si ndio hivyo?
Yes, asisikilize kwa sababu hizo ni changamoto zipo. Kila mtu anavoona the way, ila mi naona tu ni sawa kwa the way alivyo yeye mwenyewe na anavoimba, kwa sababu Gigy Money alivyo hawezi kuimba nyimbo eti ya taratibu sijui ya nini, hapana. Gigi hawezi kupendeza kuimba hivyo.
Hawezi, eh? Yeah. Kwa hiyo ushauri wako mkubwa ni
Aendelee tu na mziki.
aendelee tu na muziki hivyo hivyo, ipo siku Mungu atamsaidia atakuwa.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Watu wanakufananisha na Zuchu. Ningependa tuimbie hata wimbo mmoja kidogo tu wa Zuchu ili watu waisikie sauti yako waseme kweli huyu ni pacha wake Zuchu jamani, Zuchu huyo. Jamani mnamuona Zuchu mbele yenu.
Roho yangu inaumia
Huo ndio wimbo ambao unaupenda sana wa Zuchu.
sana kabisa.
Kabisa. Sawa sawa. Labda neno moja kwa mashabiki wako, kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, kwa wale wapenzi wako, wa burudani ambao unawaburudisha, ni neno gani ambao unawaambia sasa hivi?
Naomba kwamba wasikate tamaa kunifuatilia, kunisupport pia, kwa sababu mbeleni kuna vizuri zaidi.
Vizuri vinakuja.
Yeah.
Mona, tungependa tupate kiburudisho ambacho kitawaburudisha mashabiki wako kwa ujumla, na hata mimi mwenyewe niliokaa hapa masikio yangu yakazibuka kidogo nikasema wow, Madam Mona leo katupa kitu leo. Hebu tupe kionjo basi hata kidogo basi, eh?
Nisipate usingizi nikuwaze wewe, bora pori usingizi nipumzishe ewe. Ya nini malipizi povu linitoke, mwilini wacha wazi nijizalili mwenyewe. Mara leo tunapendana, kesho yake tunamwagana, kutwa uishi kuntukana, naona tunashindwana. Mara leo tunapendana, kesho yake tunamwagana, kutwa uishi kuntukana, naona tunashindwana. Siri sema milele, mimi nitadumu na wewe. Sasa mbona kiwewe Waniacha nipo mwenyewe, si ulisema milele mimi nitadumu na wewe. Sasa mbona kelele, waniacha nipo mwenyewe, ulitaka ngwarisa iyo iyo.
Jamani, hiyo ni Ngwalisa. Hiyo ndo Ngwalisa hiyo ambayo umesema kwamba Ngwalisa, oh, tutamtafuta director wetu alafu atupe maana ya Ngwalisa ni kitu gani, lakini ngoma inaelezea kama kuumizwa, maumivu fulani hivi, si ndio hivyo?
Yeah.
Jamani, ushawahi kuumizwa hivi Madam Mona?
Mshakuumiza.
Pole sana, pole sana jamani. Kwa hiyo ina maana wimbo ni kitu ambacho kilikutokea, si ndio hivyo?
Yes.
Pole sana.
Asante.
Lakini sasa hivi
Mona Lisa then wakaandika Ngwarisa au Mona Lisa Koroma. Hapo ndo itakuwapo simple kunipata. Verify. Yaani akiandika tu Mona Lisa Koroma au Mona Lisa Ngwalisa. Kwa sababu akiandika Mona Lisa peke yake watakuja watu wengi.
Okay.
Yeah, lakini akiandika tu Mona Lisa Ngwalisa, simple like this.
Na Instagram
Instagram Madam Mona.
Madam Mona.
Yeah.
Jamani, asante.
Asante.